Huyu mwingine auliza, huyu msichana ni Muislamu na wazazi wake ni Waislamu, lakini kwa bahati mbaya, waliyadhu billahi tabaraka wa taala, babake alirtad. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, Mwenyezi Mungu atunusuru na haya. Baba msichana alitoka katika Uislamu akaritadi. Sasa leo msichana ataka kuolewa. Je, ni lazima tukachukue idhni kwa huyu baba murtad? Ni lazima tukachukue idhini ya msichana kwa baba aliyoritadi? Wasema la. Baba aliyokuwa hajasilimu hana idhni wala hana wilaya ya msichana wake ambaye kwamba ni Muislamu. Na huyu murtad hali yake katika Uislamu ni mbaya zaidi kuliko yule ambaye kwamba alikuwa hajaingia katika nini? Katika Uislamu. Kwa hiyo sisi tutaendaje kuchukua idhni kwake ya msichana wake? Tutaendaje kuchukua wilaya? Atapewaje wilaya na Muislamu ya msichana wake ambapo kwamba yeye ameingia ndani ya Uislamu kisha akafanya nini? Akatoka. Kwa hiyo ashaddu anwa'i al-kufri ar-ridda, sampuli za ukafiri mbaya kabisa ni ridda, kutoka katika Uislamu. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, atuepushe na hayo. Kwa hiyo tupenda kumwambia ndugu yetu huyu, ikiwa baba ni murtad, huyo kaa mbali naye sana, hufai hata kukaa naye katika nyumba moja, hufai kukaa naye karibu kwa lolote. Wakati wowote utakapomjua kwamba fulani ni murtad, kaa mbali naye sana, usikae karibu na mtu murtad. Kwa maana hiyo, baba murtad hana wilaya wala hana ruhusa wala hana idhni ya mtoto wake wa kisichana wala hana haki yoyote katika Uislamu. Bali upate kufahamu ilivyokuwa imefanywa taghlidh na imefanywa uzito murtad, ikiwa yeye alikuwa amekuwa ni wali mkubwa katika ulimwengu mpaka amepanda katika sab'u tibaq, amepanda katika mbingu ya saba, akirtad yote aliyoyafanya, pepo aliyoipanda inapigwa cancel, hana chochote. Akirudi katika Uislamu anakuwa yeye mambo ni mawili, thawabu zote alizozifanya zimefanya nini? Zimefutwa, yuanza mwanzo, na madhambi aliyofanya wakati yeye ni murtadi yameandikwa yote. Swala alizoziacha zote anafaa alipe, saumu alizoziacha zote, kila wajib na kila fardhi ya Uislamu ambao kwamba ameiacha siku za ridda, yuwadaiwa afanye nini? Azilipe. Ili upate kufahamu kwamba ridda ni mbaya kuliko mtu ambaye kwamba ni kafiri wa asli. Wallahu wa rasuluhu a'lam.